Tunaelekea sasa katika kaunti ya Kiambu ambapo familia moja kutoka Gatundu Kusini inaiomba serikali kuingilia kati na kuwasaidia kumtafuta jamaa wao anayefahamika kama Joseph Ngugi ambaye ametoweka kwa siku 5 sasa.
Kulingana na familia hiyo, mzee huyo anadaiwa kukamatwa na jamaa watatu waliokuwa na gari aina ya Subaru wakijifanya maafisa wa polisi nje ya kituo kimoja cha burudani. Kisa hicho kilitokea usiku wakati mzee huyo akijiburudisha.
Wazee na baadhi ya watu wa familia yake wanasema juhudi zao za kumtafuta katika vituo vya polisi bado hazijafua dafu, huku sasa wakitaka idara ya usalama kuingilia kati na kutegua kitendawili hicho, kwani hakuna hata kundi moja limejitokeza na kujihusisha na kupotea kwake.
Niambia mahali Ngugi alikuwa amesimamisha gari yake. Kuna gari ilitoka pande ya Mang'u, Subaru Forester, ikakuja ikasimama pale mbele, ikashuka watu watatu. Wakaenda direct mahali gari ya Ngugi iko. Wakaenda wakafungua mlango, wakaanza kuvutana na Ngugi. Wakati wa kuvurutana ndio walifunga mlango na wakamuinua juu, wakaenda na yeye mpaka kwa gari yao. Kuweka kumfungia ndani na kwenda na yeye.
Mimi serikali italetewa nyumbani yako, itacokia ngatho nyingi muno.
Mwenye anajua hiyo mambo kama wako na yeye, please naomba tu anirudishie bwana yangu.
Naomba upande wa security angaa wafanye bidii kidogo. Hatusemi wamelala, lakini tunaomba waongeze bidii kidogo, na kukipatikana information yoyote inaweza kututuliza nyoyo zetu tujulizwe.
Ile ripoti yoyote tumepata kutoka kwa wananchi lazima tutie maanane, tuhakikishe kwamba hiyo ripoti inatusaidia kupata yeye. Wata na huyu ilisemekana hivyo, lakini ile kitu nataka kusema ya kwamba wale watu walitenda hii kitendo ni majangili ama ni criminals. So whether somebody can say he was a police officer, from our point of view is a criminal. So tukipata yeye watakuwa processed in the normal criminal way.